Ukiwauliza wao na yule aliyewatangulia watakujibu tofauti yao ni alama 4 ambazo zinawafanya wale waketi kileleni ila wao wafuate nyuma yao wakiwa nafasi ya pili msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mzee Masatu, jana ungwe ya kwanza ilitamatika pale katika dimba la Meja Isamuhyo. Mechi ilikuwa ya vuta ni kuvute, licha ya kuwa Simba inacheza mpira na kuondoka na alama tatu katika uwanja huo, lakini pia na wenyewe wanaruhusu nafasi kwa mpinzani, kwa maana JKT walipata nafasi licha ya kwamba Sixtus Sabilo hakuzitumia vilivyo kutafuta sare au alama tatu kutoka kwa Simba Sports. Unadhani quality ya Simba ndo iliibeba kuamua mechi hiyo kuondoka na alama tatu au ni bahati? Kama ambavyo
Kwanza moja nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema katika siku ya leo ya Ijumaa. Simba ni bora. Simba ni bora, ni kweli amecheza jana mechi ya 15 katika mzunguko wa kwanza na anaendelea kufanya vizuri. Ni labda nikukumbushe tu kitu kimoja. Hakuna timu yoyote Tanzania ambayo kwenye ligi inataka ifungwe na Simba, haipo. Sio, umenielewa? Timu zote ambazo kwenye ligi zote hazitaki kufungwa na Simba Sports Club. Huo ndio imara wa Simba unapopatikana. Simba yuko vizuri kwa wastani mzuri. Mtu wa kwanza ana 40, yeye ana 36, si ndio? Nne natafuta mimi nafikiri tatu kuna mtu anazo. Hiyo sasa kuficha. Tatu zipo. Hizo tatu. Mimi nahesabu 39, si ndio? Natafuta hii moja ya yeye. Hii moja tutabalance vipi kwake? Lakini tatu zipo, sina shida. Hiyo kubali kwamba mimi nafanya hesabu zangu na kwenda kutafuta kwamba tatu tayari ziko mahala kwenye raundi 15 ya mwisho. Hii tunayoanza kesho kutwa Morogoro, si ndio? Lakini kuna 15, kuna sehemu ziko kwenye kabati zimekaa tu. Hizo hazina shida.
Tulizungumza kwenye 60 na 40, sijui unakumbuka, na ulirudisha karata kwa Simba Sports kuona kwamba ipo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa msimu huu.
60 40.
Tatu umezungumza zipo wapi kama ambavyo
Simba ni bingwa. Nisha balance, Simba ni bingwa.
kubalance ulisha balance, lakini wapi unaziona tatu
Tayari nilikwambia kwamba tukitoka mikoani tukirudi hapa tukutane, nikupe tathmini yangu. Nne, nyinyi mnahesabu 4, lakini mimi nahesabu moja tu iliyobaki ni moja. Alafu sasa tuende kwenye hesabu zetu za namna gani, lakini Simba ni bingwa.
Imecheza michezo minne viwanja vya ugenini na inakwenda ungwe ya pili kwenye uwanja wa ugenini ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kwenye raundi ya pili. Unauonea wapi ugumu wa viwanja vya ugenini? Kwa sababu kwenye hivyo vyote ambavyo Simba Sports imecheza imefanikiwa kufunga mabao 4 tu katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Viwanja vingine vyote vilivyosalia Simba amefanikiwa kuondoka na bao 1-1.
Kikubwa ni point. Magoli ya defense atakuja baadaye. Na mimi nataka nizame kwenye point tu. Au goli 10, 15, 20 acha washinde. Lakini mimi ninachotaka niende kwenye nini? Kwenye point. Na mimi kwanza niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba. Niwashukuru sana. Yaani ikiwezekana niwaombe hata msamaha. Kwa sababu gani? Hii akili waliokuja nayo ya Simba kuipeleka mikoani. Ikiwezekana ligi yote malizi usicheze hata mechi moja hapa. Yaani Dar es Salaam kama Simba aje kama mgeni. Lakini kama mechi zote za Simba azitupe mikoani. Na na uhakika kuweza kupata pointi tatu tatu.
Yaani hata zile ambazo ninyi mtakuwa ni wenyeji muende mikoani kama mlivyofanya kwa Azam.
Yaani hapa Dar es Salaam ndio kama kwa Azam, si ndio? Yaani Simba atakuja acheze kwenye uwanja wa Dar es Salaam, Chamazi ama Taifa, kwa sababu ya yeye Simba mgeni. Lakini kama ni mechi yake Simba mwenyewe mwenyeji, aitupe mkoa wote, anaweza kuchukua pointi tatu bila shida aina yoyote.
Mechi za ugenini huwa zinaogopa sana kwa sababu hakuna mwenyeji ambaye anakubali kuonyesha unyonge.
Simba kwa timu ile Simba sasa hivi Simba haichagui sehemu ya kwenda kuchukua pointi tatu. Simba itegemee Dar es Salaam. Simba kokote akienda, ili mradi kuna ligi anachukua pointi tatu. Labda itoke bahati mbaya wapatikane wasaidizi wa kuzuia Simba zipate pointi tatu. Kwa sababu usipoweka msaidizi wa kuzuia Simba kupata pointi tatu, pointi tatu Simba lazima achukue.
Wasaidizi wanakuwa ni tofauti na wale 11 ambao ni wa Simba na 11,
Anaongezeka, kuna mtu mmoja anaongezeka kati pale anazuia Simba asipate point.
yani kwamba wengine wanacheza 12, kiungo anaongezeka
Kuna mmoja anaongezeka katika maamuzi kwamba Simba leo upati ushindi. Anaamua kwamba leo Simba upati, lakini sio Simba kuizuia kupata pointi tatu.
ushindi.
Kwa hiyo Simba acheze mikoani tu, mechi zote Simba mimi nimebariki, acheze mikoani zote. Akija Dar es Salaam kwa mtu anayehusika, kama atakuwa ni KMC, atakuwa ni JKT, atakuwa ni Azam, atakuwa Yanga. Mimi nirudi hapa kama mgeni.
Tulizungumza kuhusiana na Clatous Chota Chama na ukasema bado hajarudi kwenye zile 55% ambazo unahitaji kuona akirejea. Jana
Jana alicheza 49.
ulimpa 45 ile siku.
Leo jana kwa jana ameongeza 4, 49. Chama anajua mpira, narudia, Chama anajua mpira, anafanya makusudi. Acheza chini ya kiwango tu, lakini anajua akisema jana kaweka 49, umeona shughuli yake? Kuna ngoma moja kaichukua rafiki yangu. Yaani yule jamaa hatari. Jamani hatari sana. Akiamua kufanya vitu Inonga, Chama, Babacar. Wale wakisema tucheze 50% 50% tu. Kuna mtu hawezi kurudi dakika 45, hawezi kurudi kwa Simba ile.
Wachezaji watatu umewazungumzia.
Watatu tu. Yule ngoma ile ni mashine nyingine ile. Ile ni mashine nyingine ile. Yule achana naye, yule mtu achana naye. Si kuna vitu vilikuwa vinatukwamisha vidogo vidogo vimeshakaa kwenye leli, na ndio maana Dar es Salaam hatuitaki. Yaani kwa mara ya kwanza Simba Dar es Salaam haitaki.
Dar es Salaam ndio inaikwamisha Simba kupata matokeo.
Uswahili umekuwa mwingi, hatuna sababu. Tuwechagua wapi? Si mtu akituambia baharini tunaweka mbungi, barabarani tunaweka mbungi, unanielewa? Kwenye tope tunaweka mbungi. Yaani kokote ndio Dar es Salaam tuitaka tuwathibitishe kama Simba yuko bora kwamba uwanja wote na kwenda kuchukua pointi 3.
Ndugu yangu Miko Kisugu nilizungumza naye kabla ya Mbungi kuanza pale Meja Isamuhyo, na aliuzungumzia uwanja, lakini baada ya 90 kutamatika watu ni kama waliukubali sana uwanja. Wewe kwa upande wako umeuona vipi uwanja wa Meja Isamuhyo? Kwa mechi za Simba unafaa kuwa uwanja wao nyumbani, kuachana na Chamazi ambao mmekuwa mnalawama nazo nyingi sana mkizielekeza?
Mimi sitaki ule uwanja ni mzuri kwa wastani, lakini mimi ni uwanja mzuri zaidi kuliko ule. Sasa kama TFF kweli wanataka kutenda haki, mimi nikacheze Bunju kwa mechi kama za KMC, kwa sababu uwanja wa jana na wa Bunju Mo Simba Arena ni mzuri zaidi kuliko ule. Kama ndugu yangu Mzalamu anasema kama kuswalia maiti tukaangalia dakika 90, Simba Arena sisi tu uwanja wetu unafaa. Simba na viwanja viwili bora. Yaani pale vyenye nafikiri ni vipimo vya FIFA vitakamilika. Sasa kama TFF wanataka kufuata hayo, unanielewa? Wasiuzuie ule. Na sisi tufungulie kwetu, viongozi wa Simba waombe. Si kama shule za msingi tulikuwa tunacheza zamani, tunafika tunasimama tu. Kuna tofauti gani? Waende pale Bunju pale, Simba Arena pale. Sawa, Mo Simba Arena nina viwanja viwili, watachagua wenyewe nitumie kipi, bandia, nyasi original, bandia. Mimi na viwanja viwili brother vya kisasa kabisa. Sisi tunasimama tu dakika 90 tunamaliza tunaondoka kama tunavyofanya kwa nani? Kwa JKT Mbweni.
Mkikamilisha vile ambavyo vinahitajika kuwa ni nguzo za uwanja kuanza kutumika, basi wao sidhani kama wanaweza wakawa na kipingamizi cha Simba kutumia uwanja wao.
Vipi? Sasa kwa mfano sasa twende mimi sasa hivi mimi na wewe Bunju tukaangalie viwanja vya Simba na ule wa General nani ule Mboya, tuangalie je tofauti yake ni nini? Si imepigwa fence namna hii basi wamezungusha kidogo kwamba watu wasiingie kwenye uwanja, basi wamepiga nyavu. Waliobaki wote wamesimama huku. Twende Bunju tukaangalie, kwa sababu eneo lote la Simba ika 20 ngapi limepigwa fence.
Eneo la pichi bado halijawekwa ukingo au uzio wa kuzuia watu.
Kwa kufanyaje? Sisi tutapiga utepe, wasitubalie, tutapiga sisi utepe kuzuia, lakini sio kwamba Simba na uwanja mzuri zaidi kuliko ule. Tena viwili, sio kimoja, viwili. Kama TFF kweli anataka kufanya fair, na sio turuhusu au viongozi wa Simba waombe kwamba jamani, kama hali imekuwa ndo kama hii, ili mradi uwanja upatikane ulio mzuri, mpira utembee, tucheze Bunju. Kwa sababu wa Manungu mbovu, ule wa jana mbovu, wa Simba mzuri. Brother, shilingi ngapi nauli pasi? Shilingi 800 tu. Dada, twende Bunju ukafanye research, afu useme Masatu unasema muongo.
Uwanja mimi naufahamu, sio kwamba siufahamu, lakini wewe unahisi pengine labda Simba hawajataka kuufanyia matengenezo ili ukidhi vigezo vya wenyewe kupitishwa kuwa uwanja wa mashindano.
Sasa kwa sababu imeshakuwa rahisi, tulikuwa tunafikiria hivyo.
Lakini kumbe sisi tulikuwa tunajichelewesha sisi wenyewe. Inatakiwa tuombe tu, kwa sababu ule na wa Simba viko sawa sawa. Kama wale JKT wameruhusiwa, sitazuiwa na nini? Viongozi waandike barua, wafuate taratibu zote za kuweza kutambulisha uwanja wao kwamba tutautumia wa nani? Wa Simba, wa nani? Mo Simba Arena, tuendelee. Kwa sababu Simba Arena vile viwanja ni vizuri zaidi kuliko tunapokwenda kucheza.